Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Be blessed.
Ya, hapa ni Ambrose Gold Jero ndani ya Heri Media, na leo nakuja kama cha kwanza kabisa usikose kusubscribe channel hii ya Heri Media na pia comment hata pia share kwa mbali. Na pia leo tutakuja kupiga mastori na rafiki yangu kipenzi wa karibu kabisa, mimi nakubali sana nampa 100% kwa mambo ambayo nitaenda kumuulizia kuhusu nini.
Ya, sio rafiki yako, ni kaka yako kipenzi.
Okay, brother yangu kipenzi kabisa wa karibu. Na cha kwanza kabisa Nado Boy, ningependa ujitambulishe kwa watu, maybe kuna mengine majina ambayo ushaongeza zaidi sana. Ili watazamaji wazidi kujua situation nzima kuhusu wewe.
Ya kwamba majina hamna jina lingine.
Ya majina.
Ni hayo hayo tu uliongea. Mimi naitwa NADOBOY MTABID Tati, toto la Kibembe, siku hizi wananiita Chui Epembwe.
Okay, mbele tupo na Boy au mtoto wa Kibembe Epembe kwa sana jita. Na pia Nado, mi situation ambayo nileta hapa ni mbili tatu. Ya kwanza kabisa napenda kuulizia kuhusu mwalimu wako ambaye ametuacha siku hizi, ambaye kufa kupitia risasi. Sijui kama alikuwa mwalimu wako kivipi kwanza, maana before ulituambia kama una mwalimu wako ambaye anaitwa Ibochwa. Ya, sasa sijui kama unaweza ukatuambia alikuwa mwalimu wako kupitia kwa kitu gani mfano.
Ni mwalimu wangu kwa vingi sana.
Yeah.
Kwa vingi. Ya, ukiangalia ni pastor, pia ni alikuwa mwalimu Afrika na pia ni mshauri. Unajua mtu yoyote ambaye anakuambia fanya hiki fanya hiki ni kama mwalimu unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kama baba pia ni kama kaka. Yeah. Kwa hiyo ni mwalimu wangu kwenye vitu vingi.
Okay. Kwa sasa mwalimu wako ametuacha, na pia sijui kama simu ya kwanza taarifa niseme like simu ya kwanza kupigiwa na mtu fulani kama mwalimu wako kakuacha au katuacha. Sasa ulijisikiaje mfano?
Taarifa ya msiba mara nyingi huwa ni mbaya kusema ukweli.
Yeah.
Yeah, mimi nilipokea kwa ubaya zaidi. Na kwanza yani sikuwa hata naamini, yani nilikuwa ile kwamba sasa kafaje eti kwamba amepiga risasi hivi vitu gani?
Yeah.
Nikaona ngoja nimkate huyu mwana nimpigie mtu mwingine ili niulize nisikie inakuwaje.
Okay.
Kupiga simu akanambia kitu kile kile nilichoambiwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nikaa sielewi. Unajua tena nikarudi kwenye kulala, nikalala kuja kuamka nikadhani labda ni ndoto.
Yeah.
Unajua nikalala tena nikaamka. Kuja kukuta kitu ni kile kile, watu washa posti ma radio na Sifa Entertainment asha posti, akaona haya Mungu wangu ametuacha.
Okay, cha kwanza nitasema pole sana kwa situation hiyo ambayo imetokea, si wote. Maana pia ni mtu wangu niseme like kiimani zaidi sana. Cha kwanza na pia ningesema eti pole kwa jamii mzima ambayo waliofarikiwa tuseme like kitu kama hicho. Na pia Nado, unajua wewe ni mtu ambaye unafanya comedy unazifanya vizuri sana. Sasa naweza kwamba nikapenda like unapanga kitu gani huu mwezi wa tatu au mwaka huu ambao tunao, maana tu promised kama mambo yatakuwa sawa na si mrefu. Sasa sijui kama hadi kwa sasa umefikia kwa hatua gani.
Tuseme kimwaka, mwaka huu nitafanya mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni watu tu waniangalie, wanitegee sikio.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo Nado amepromise eti kama mwaka huu mambo yatakuwa sawa. Na pia Nado, mimi na swali ningependa kujua kama sijui kama ule wimbo ambao uliomwimbia mwalimu wako kama ulichukua kama vile siku ngapi au chukua masaa mangapi kama vile kwa kuanza kama vile kupanga wimbo hadi uje kufikia kwenye nafasi yake kabisa mpaka kila mtu akisikia hadi apate message na aelewe kitu fulani kuhusu wimbo wako.
Kusema ukweli ilikuwa freestyle.
Yeah.
Lakini tulisema kwamba kumalizia kila kitu ilikuwa kama 2 hours.
Yeah.
Kwa sababu ile ilikuwa freestyle, ni kitu ambacho nilikuwa naimba tu like kwanza mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
So ilikuwa tu feelings ya mtu ambaye niko na mfeel mtu fulani. Na niliona nikiyatapa mambo yake kwamba mwalimu alikuwa ni hivi na hivi na hivi, nikiweka mambo mengi labda ladha itaenda itapotea.
Yeah. Tena tofauti.
Kwa hiyo nikaona ni tuseme tu asante na pia tumwage tu kwa kusema tutaonana tu.
Okay. Okay. Sasa ningependa kujua kama ule wimbo kama nani ndo alitoa idea.
Idea mimi sijui kama kuna mtu ashawahi kunipa idea ya kitu fulani, lakini labda kwenye comedy kuna watu utakuta anampigia simu, oh mwanangu fanya kitu kama hiki napenda hii, yeah, nafanya hivyo, lakini kwenye mambo ya music sidhani.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo idea nimeitoa mwenyewe.
Okay. Okay. Pia nitasema pole tena maana tumefiwa sote. Yeah. Na pia Nado, kuna wimbo nimeuona, Siku ya leo hivi na masaa kama mawili ama matatu kama sijasahau, ni wimbo ambao unaitwa Upendo. Ila ni cover. Hivi ni kitu gani ambacho kilifanya au ni kitu ambacho yani kilichokutuma hadi ufanye kitu kama kile cha kuimba wimbo wa Upendo?
Unajua Upendo ni wimbo wa Ambwene Mwasongwe.
Yeah.
Ni wimbo ambao kila mtu anaupenda. Ukisikia wimbo wa Upendo ni wimbo ambao una somo kwanza, alafu pia aliyeuimba ni mwimbaji mzuri sana kwenye gospel.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mi huwa nampenda sana Ambwene. Yani ule wimbo, yani nyimbo nyingi sana za Ambwene huwa naziimba kwanza mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Na ule ni wimbo ambao mimi huwa naupenda sana.
Yeah.
Kila nafasi utanikuta na uimba. Kwa hiyo niliona sio mbaya hata nikiufanyia hata kakava kuonesha kwamba huu wimbo naukubali sana.
Okay. Okay, kwa napenda umaanishe kuwa katika nyimbo zote za Ambwene ule ndio wimbo wa kwanza kupenda au vipi?
Ya mimi ule wimbo huwa naupenda sana kwa sababu unajua sasa hivi kuna mademu wanapenda mtu kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Wanakupenda kwa kama una hela huo sio upendo.
Ndio.
Kwa hiyo ule wimbo una somo nyingi sana.
Okay, hivi ni message gani ambayo uliona kwenye wimbo wa Ambwene ambao umetoa cover ambao umekupatia ambao umekufariji sana?
Message ni kubwa. Message ya ule wimbo ni kubwa. Mtu akienda tu kwanza unaweza ukalia, unajua. Ni wimbo ambao una emotional ndani yake.
Aseme like naongea kama vile message, kama vile watu wa comment, kama vile comment.
Comments kwa watu.
Yeah, comment ipi, yani comment ipi ambayo watu yani tuseme yani wewe kufaa tu kufunga sema kwa hii ngoma kweli, ngoma imeenda.
Mi huwa sifanyagi nyimbo kwa sababu ya kwamba ngoma iende, lakini comment ni nyingi, hata WhatsApp yangu hata ni text. Ni wimbo huwa naupenda, si umeuimba kwa utulivu and stuff.
Okay. Okay.
So am I with that.
Okay, so Nado Boy ningependa kujua hivi Nado Boy ni mtu mwenye tabia gani kwanza? Ni mlevi au Nado Boy ni mtu ambaye anajielewa au ni mgomvi? Hebu tuambie kwanza kuhusu.
Nado Boy, mi toka nizaliwe sidhani kama nishawahi kugombana mtu yeyote.
Okay.
Sijawahi kugombana, lakini kuna madogo nishawahi kupiga tu, sio kwamba kugombana na mtu.
Ndio.
Akikosa adabu ampige.
Subiri, hivi kuna tofauti wa kugombana na kupigwa?
Yeah, kugombana ni kama unapigana na mkubwa mwenzako, yani mwenye rika kama zako, lakini kupiga ni kama vile unamfundisha mtoto fulani akifanya kosa inabidi afundishwe.
Okay. I got you.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo pia mimi ukinikuta kwenye live kama hivi, mi huwa ni mtulivu sana, yani niko calm.
Okay.
Labda ukinikuta niko na wachezaji wenzangu, tuseme marafiki zangu, utakuta kidogo naongea, lakini ukinikuta wewe unaweza kaenda kwetu ukatoka hujasikia mimi nimeongea chochote kabisa.
Okay.
Kwa hiyo huwa ni mtulivu sana kwa upande mwingine.
Okay. Sasa hiyo hali ya ukimya hivyo watu wanakuchukuaje? Mfano wanaona kama una kiburi sana vipi?
Yeah. Oh, yeah, watu wengi wanakuwa wanasema Nado Boy ana kiburi.
Ndio.
Sidhani kama ni kiburi, lakini ni ile tu nakuaga hivyo. Yaani utakuta naweza nikakuona hapo na nisikusalimia na nisikusemeshe na nikaenda, lakini watu wakaona huyu mwana akiona kiburi man, lakini sio hivyo, ni hali tu ambayo nimezaliwa nayo.
Yeah. Okay. Okay, poa. Hivi Nado, na pia najua wewe ni umeshakuwa mwenyeji sasa hapa Marekani. Najua ni miaka 4 kwa sasa umefika hapa Marekani. Toka nani nyumbani kule Afrika hadi hapa. Na mimi nasikitika sana au naweza kusema like vitu ambavyo vinapita hapa Marekani, wageni wengine wanajuta. Wanasema mimi lazima ningejua singekuja huku. Yeah, ni pale mtu anapokwenda kwenye matatizo yani ambayo yani ipo up sana kwake, yani ambayo ipo juu sana kwake. Sasa sijui kama wewe ushakuwa mtu ambao ushaelewa hii sehemu zaidi japo sio sana. Hivi ni ushauri gani au comment gani ambao unaweza ukaitoa ili watu wakaisikiliza yani huu ushauri wako na wakafuatilia yale ambao umesema?
Unajua Marekani ni nchi mbaya sana.
Yeah.
Watu wanaiona nzuri kwenye social media. Unajua Marekani huwa hawaposti kitu kibaya kama sisi Afrika.
Yeah.
Afrika sisi matope tunaposti, fasi mbaya tunaposti, kitu chochote. Lakini Marekani ukiingia kwenye website za hizi radio kubwa kubwa za Marekani, huwezi ukakuta wameposti Marekani hii kuna uchafu si vitu gani.
Yeah.
Hizo hawawezi wakaposti. Wanaposti zile fasi ambazo New York, Times Square, unaona?
Yeah.
Wanakuonyesha zile fasi ambazo kuna usafi, kuna vitu vingi vizuri.
Yeah.
Na hawawezi wakakuonyesha vitu vibaya ambavyo vinapitika kwenye nchi yao. Unajua Marekani ina ubaya mwingi sana. Tukianza kwenye gari. Unajua gari ndio dhambi ya kwanza hapa.
Okay.
Alafu pia kuna, yani kitu cha kwanza ambacho kinaweza kukuingiza kwenye matatizo mapema ni gari. Lakini pia kwenye ubinafsi kama mimi naonaga kwenye kwa Afrika sisi tunapenda sana mambo ya nani sana, masherehe sana. Utakuta pombe, si vitu gani, mabangi. So tuseme kwa mfano kwenye gari. Gari ukipigwa tiketi au hujalipa, Haikuaffect tu gari, yani na wewe mwenyewe inakuaffect, inakufuata mpaka kwenye social security yako, wanaandika kule sijui vitu gani sijui nini. Kwa kuna vitu vingine kwenye maisha labda unaweza unataka ununue nyumba, wakakuzuia kwamba kuna kitu fulani ukulipa sijui vitu gani, yani vitu ambavyo vishapita miaka huko.
Okay.
Yeah. Vikatuma vimekuaffect kazi yako ambayo ulikuwa unainanida. Kwa hiyo unapopata kesi Marekani inakuwa vibaya, hata kama ulikuwa haujafanya kosa, yani ukistakiwa tu kwamba fulani alifanya hivi, wanaandika, yani huwa hawavuti, yani wanaandika kwamba fulani tarehe fulani saa fulani fulani alifanya hivi, na ile inakuwa ni rekodi yako. Yani ukiwa unafanya makosa mengi, rekodi yako inazidi kuwa mbaya.
Kwamba yeah.
Yeah.
Okay.
Lakini pia kwa watu ambao wanatoka Afrika ni ushauri kwa watu ambao wanatoka Afrika wasije ile sana juu sana.
Ndio.
Wengi wao wanakuja vibaya. Wengi wao wanakuja, utakuta mtu anakuja Marekani kwamba ana ile ndoto kwamba nikifika Marekani nikikutana Legacy nitamchukua nimbebe kwa Beyonce. Mambo ya ajabu.
Okay.
Mambo ya ajabu sana wanadanganya.
Okay.
Vitu ambavyo haviwezi vikawezekana. Mimi nimeshakuwa Marekani miaka 4.
Mhm.
Sijawahi kuona, yani sijawahi hata niliendaga kwenye show ya Wizkid. Ametoka Afrika yule, ni Mwafrika, lakini nilikaa kwenye benchi ya nyuma, yani namuonea kule Wizkid yule.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hayo mambo ya kusema kwamba nikifika Marekani nitatembea na 50 Cent vitu gani? Hizo ni uongo. Hamna kitu kama hizo. Kwanza kumuona tu ni nani?
Ni shida sana.
Tuseme kwa mfano, ukienda Florida, pale hoteli ya pale dola 500, dola 600, umetoka Afrika mkuya kwa utazipata wapi? Unaelewa? So watu wanaotoka Afrika tutulie kwanza.
Okay.
Lakini pia vijana wenzangu, vijana kama mimi, tuache kunywa pombe.
Okay.
Pombe zinatuharibu sana, pombe zinatuuisha sana hapa Marekani.
Ndio.
Yeah. Utakuta ajali ambayo yani fasi ambayo mtu hawezi akapata hata ajali ikatokea kwa sababu ya nini? Pombe.
Okay.
Pombe zinakuwa, yani pombe zinakuwa nyingi sana kwa vijana.
Okay.
Yeah.
Okay, Nado Boy najua umemuelewa na pia amefafanua zaidi sana kuhusu pombe na hata gari pia amegusia. Na hivi Nado, kwa hiyo unapenda kumaanisha kwa vifo vingi hapa ambavyo vinatokea kwa vijana, vinatokea kuhusu mapombe au vipi?
Kwa sababu ukiangalia 70% ya watu ambao wamekufa Marekani kwa sababu ya pombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Alikuwa amelewa ndo alienda kufanya hivi.
Okay.
Na ambao wamefungwa. Wewe halo kwamba ke macha bila alewa akafungwa.
Okay. Hivi kwa nini hizi situations zinatokea tu kwa Wakongo zaidi sana, zaidi sana kwa Wakongo zaidi sana, kwa nini?
Wana mwemko sana, Wakongo wana mwemko.
Mhm.
Sasa Wabembe wana mwemko sana.
Ndio.
Yaani akimwona mwenzake, tuseme kwa mfano, mimi hapa mimi ndo Black America, right?
Okay.
Mimi napiga zangu bangi nini na nini, unaniona na ma Air Force manini manini, maswaga ma chains. Na wewe kwa ile miemko yako unataka kuwa kama mimi.
Yeah. Oh.
Sisi tuko tofauti. Black Americans na sisi wa Afrika tuko tofauti sana. Ma black ni watu ambao wamezaliwa hapa. Wewe umezaliwa ni mkuya kwa umetoka Afrika. Ukianza kumuiga huyu unaharibika mapema sana. Damu yako na damu ya black ni tofauti, hata Kiingereza hamtafanana.
Okay.
Unaelewa? Kwa ni wa black akiuliwa hapa na risasi, mnaonaga nyewe wote dunia mzima huwa inaongelea kifo cha kuna black fulani alinyongwa la can't breathe.
Okay.
Ule alinyongwa dunia mzima ilikuwa na radio zote za dunia yote zilikuwa kwa sababu wana nguvu kwanza.
Itikisika, yeah, hapo ni kweli. Yeah. Yeah.
Na wanaua, wanajamini na wanajua Kiingereza, wanakijua vizuri, wana hizi zote kote wanakuaga, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Unaelewa? Na wana rekodi mbaya, na sio kwamba nawatapa, hapana, kwa sababu na wao kuna vitu wanakuaga wanafanya, mtu unaona hapana, huyu si angefanya hivi tu maisha yake yakaendelea.
Ndio.
Na kwa hiyo miemko ya kuigaiga vitu vya watu inatuma sisi tunajiuisha sana.
Ndio.
Yeah. Pombe zinatuisha sana kivipi? Utakuta unajua pombe inatoa akili yako na kupa akili nyingine ya mtu.
Yeah. Nyingine, yeah, hapo ni kweli, yeah.
Yeah. Unaweza tuseme kwa mfano tu, nikisema inatoa akili yako na kupa akili ya mtu. Kuna watu akienda kuperform sehemu anakunywa kwanza kapombe kidogo, yani ajiweke vizuri na aende kuingia kwenye watu asione aibu.
Ndio. Ndio aingie anza sasa, yeah. Yeah.
Yani inakutoa ile akili yako na kupa akili nyingine ya kukufunika. So tuseme kwa mfano sasa unaendesha gari huo umelewa. Kwanza pombe inakupa akili nyingine.
Kwa hiyo nakupatia akili nyingine hapo.
Kwanza pombe inaleta kizunguzungu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi niliwahi kunywa mmena. Mmena nilipata kizunguzungu, nilibebwa na kaka yangu anaitwa Loholo, yule kaka yangu alinibeba kwenye baiskeli.
Yeah. Yeah, I got you, bro. Yeah.
Niliangukaga mpaka hivi sijawahi kunywa mmena, sijui mmena mpaka hivi.
Kwa hiyo pombe, ukinywa pombe inakupa kizunguzungu. Gari inapotembea kuna kizunguzungu kinapita hivi. Sasa ukiwa na gari tena una kizunguzungu, umekunywa, ushajiweka kizunguzungu. Alafu tena unaendesha gari ambayo inapita kwenye kizunguzungu, unajiua mwenyewe.
Yeah,
Kwa maana ajali nyingi utakuta mtu anaanza kuhama barabara hujaangalia sababu. Unakuja kuhama wa Kongo, watakuja tabina tasila tu huyo bobe.
Okay. Yeah.
Pombe zinatuua sana.
Okay. Kwa hiyo 100% tuseme kama ni 50 au 70.
Yes, 70.
Okay, 70 watu wengi wanakufa kwa sababu yani mission pombe zao au situation ambazo wanaenda kuingia ambazo hazifai.
Mapombe pombe.
Kwa hiyo ushauri ni kuitoka nani Afrika ufika hapa tulia, fuata mkondo ambao utakuja kufanya wewe uishi Marekani na amani.
Tulia.
Na kweli kabisa hapo ukiwa na rekodi mbaya huwezi kuwa fresh, unaweza kuwa na matatizo kila siku. Okay, pia Nado, mimi na swali nyingine kuhusu waimbaji wenzetu hawa ambao wanahubiri nyimbo, wanahubiri, tuseme ni mahubiri ya maana nyimbo ni ubiri, na watu wanakuwa wanahubiri pia nyimbo. Maana makanisa yamekuwa ni mengi sana, na hata pia uimbaji umekuwa ni pia wanafanya yani wanafanya mambo ya ajabu mtandaoni.
Sana.
Sasa sijui hiyo situation ikoje kwanza mfano.
Unajua Wabembe vyeo wanapenda vyeo sana.
Yeah.
Wabembe, yani mbembe wote wanapenda vyeo kishenzi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tuseme kwa mfano, mtu anataka kuwa pastor. Yaani hawezi akaelewana na mtu mwenzake bana, mimi naongea nataka niwe pastere, bana mulondeline nibarikiwe na ngeni niwe pastere niwe bina bibi.
Yeah.
Yaani yeye anataka sasa yeye na yeye aende achume ya kwake pale pale.
Okay.
Wakati wakifanya kitu kimoja pale, wote wawe mapasta pale, familia zije zote waziweke kwa pamoja. Ni kitu ambacho kinaweza kikafaidisha na watu wakawa wanapokea neno la Mungu kwa utulivu. Lakini sasa anataka kwamba awagawanye watu.
Okay.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi nishajifunzaga, hata kwenye makanisa kuna ushindani.
Okay.
Kuna ushindani, yaani huyu anaingia hapa, huyu anaingia hapa. Hamwezi mkaongea vizuri, ijapokuwa mtakuwa marafiki, lakini kuna ule uhasama fulani hivi ambao hata kwa waimbaji inakuwa iko hivyo.
Yeah.
Yaani unakuta ile nge bacho kimba, bacho kimba. So kuna uhasama ambao unakuaga. Kwa hiyo manani wanapenda sana vyeo. Na cha kusema tu ni ile kwamba inabidi kumtumikia Mungu sio mpaka kila mtu awe na kanisa, awe na tuwe makanisa awe mengi, hapana. Sisi tukakaa pamoja, tutulie, tuamini katika kitu ambacho tunakifanya sisi na kuweka mikono yetu kwa Mungu. Nadhani tunaweza tukatoka kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua nyingine.
Okay. Pia Nado, ningependa kujua situation ya ni watu sana sana waimbaji tena wao unakuta yaani unakuta mtu anaimba lakini unakuta anajiposti au anavaa vimanguo ambavyo havistahili kwenye social media, mfano kwenye TikTok, like kwenye hata Facebook tunaziona picha zao sana sana kwenye TikTok mambo ni mabaya sana. Sasa wewe kama vile mwimbaji unajisikiaje, au mtu unamwona mtu anahubiri, okay, unaona kabisa Sunday anajiandaa nenda kanisani anaanza kuhubiri, baadaye anaingia mtandaoni anaanza kama vile kutukana watu. Wewe kama vile Nado Boy ukimwona huyo mtu unajisikiaje mfano?
Mimi kwanza tuanze hapo kwenye mhubiri hapa.
Okay.
Mimi mtu akianza kunihubiri wakati mambo yake yeye hajajihubiri, huyo mtu lazima nicheke. Kwenye kanisa nitacheka nguvu. Mimi nakuaga na cheko moja mbaya sana. Nitacheka nguvu kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Bible imesema kwamba, yani tuseme tu kikawaida, ina nani kwamba uhubiri wako, yani uchungaji wako uanzie nyumbani kwako.
Yeah. Yeah.
Alafu ndo uende kwa kanisa na kwa watu wengine.
Kanisani.
Huwezi kuja kunihubiria mimi kwamba unaniambia kwamba okay, Nado Boy, la azambi, la usharati. Sasa najua ni zambi. Yes. La usharati bwana. La itumia vino. La itumia vino. La ilewa. Na nikirudia kwako,
Wewe yani situation za hivi. Okay.
mtoto wako wa kwanza ni mlevi, wa pili ni mlevi, mtoto wako wa tatu mwanamke ashaolewa na wanaume watano, mtoto wako wa mwisho naye ndo hivyo hivyo. So, utanihubiri nini?
Okay. Kwa hiyo jamaa anasema huyo mtu wewe huwezi kubali. Yaani huwezi kabisa.
Yes, siwezi kubaliana na hayo mambo.
Okay.
Kwa hiyo mtu unapokuja kunihubiria mimi, make sure na kwako kuko sawa, kwa sababu unatoa mfano na kwako kwamba unamuona mtoto wangu fulani alikuwa hivyo, alikuwa ehe, tunaelewana.
Yeah.
Lakini sio kwamba unihubirie mimi alafu kwako na mambo sio mazuri. Yes, wanakuwa anasema kwamba Yafate anayoongea mtu, usifate matendo yake, sawa, lakini mimi kwangu hapana.
Yeah. Kwa hiyo jamaa City no, yani nitakiwa kabisa kama una mpango wa kuja kumwombea au kama kumhubiria Nado Boy, nitakiwa kumwonyesha kwa uwe fresh au nyumbani kwenu muwe fresh hapo fresh.
Yeah, huwezi ukamhubiria kwako.
Nado Boy pia nitasema hapa tupo mwezi wa tatu.
Ya tatu ya.
Ya, mwezi wa tatu sasa sijui kama situation zikoje hadi kwa sasa, una mpangilio gani zaidi sana ambao umeandaa siku hizi kuhusu masuala yako ya kimuziki? Hadi kwa sasa upo kwenye msimamo gani? Umestop au vipi?
Yaani hamna cha kustop.
Yeah.
Kwanza hivi soon kuna bonge la song ambayo linakula familia mzima ya MT Production.
Okay. Okay, kwa sasa Nado amesema kama kuna bonge.
Familia yetu mzima, yani wimbo wa familia yetu.
Okay. Kuna wimbo family ambao unaandaliwa, naamini utakuwa fresh sana, naamini pale kuna watu ambao wanajua sana. Na pia mimi nitasema tu usikose kusubscribe channel hii ya Henri Media na pia comment. Mbele ya kamera yupo Ambrose pamoja na Nado Boy. Okay, asante sana.